Naam, waligani faji yetu wa Fety Media, ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja wanakwenda kuzipata hizo habari kupitia na kupenda kabisa ya Fety Media. Kuna mengi ambayo tumekuandalia, lakini kuna mengi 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 sana. Ushauri wangu ni wewe ambaye bado hujasubscribe ya Fety Media kusubscribe, kutana on notification, kushare links, kuwa miongoni mwa watu ambao mtakuwa mkizipata habari zetu kwa haraka hapa Fety Media. Tuna habari za michezo, tuna habari za mikasa, tuna habari kede kede, na ombi langu kubwa ni wewe kujiunga na sisi uweze kupata hizo habari ambazo tutakuwa tunakusogezea kupitia na kupenda kabisa ya Fety Media. Bana, mji una mambo mengi mno, mambo mengi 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 sana. Bana, muziki wa bongo siku hizi umekuwa kwa ukubwa sana, na pia tumeona makundi mbalimbali au timu mbalimbali zimezidi kuonekana zikiwa safi, zimezidi kuonekana zikiwa ziko shwari kabisa, baadhi ya maeneo wakikutana salama hapa na pale. Hii imekuwa tofauti na mwanzo ambao tuko imekalilishwa kwamba mtu kutoka WCB, mtu kutoka Kings, mtu kutoka Konde, mtu kutoka Next Level ni watu ambao watakuwa na beef kwamba hawezi wakakutana sehemu moja wakakaa wakakunywa wakaenjoy wakafurahi au wakapanda hata stage moja, kutokana na tulivyokuwa tumekalilishwa kwamba ni watu ambao hawataki kuonekana wakiwa na umoja. Lakini hilo limekuja kusahihishwa baada ya wasanii wakubwa wawili kutoka katika lebo kubwa, na nazungumzia lebo ya The African Princess pamoja na Wasafi Rebo. Umeona, baada tu ya wao kuonekana katika mkutano wa pamoja ambao ni mkutano wa mara kwanza umewaunganisha, lakini vile vile kutokana na expression kubwa ya kuja kufanya show, ya kuja kupiga show, that's why akawa pamoja. Niko na mwenzangu humu ndani, tutaenda kuzungumza na kuletea habari nyoka la shiba kabisa kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Kwema kabisa, mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda fresh, Mungu anasaidia kama hivi unavyoona mishe zinaenda. Yeah.
Okay. Bwana, lipi la kuzungumzia kuhusiana na muonekano mpya au jambo hili jipya ambalo liliwashtua wengi? Bibi Yammy kuonekana na D Voice kutoka WCB wakiwa pamoja katika mkutano mmoja. Tunamwona mkutanishi wao pale ni Baba Levo.
Ni kitu kizuri ambacho kimefanyika kwa sababu watu wengi sana washaweka muziki matabaka, lebo hii na lebo hii hawaendani, ushaona. Kama wanakutana nini wakifanya ngoma pamoja collab, inaweza ikawa kitu kikubwa zaidi kuliko ile kuwa yani kila timu inamvimbia timu mwenzie. Yeah.
Okay. Habari tumeona pia mtu wa kati, kwa sababu si hao tu, japokuwa hao ndio wamepata kuonekana, lakini katika posti iliyo
Yeah, kwa sababu hata kama wapo na wengine ni kitu kizuri. Kwa mfano wasanii yani kuondoa matabaka tofauti na Nigeria, ndio maana unakuta muziki unaenda mbali zaidi kwa sababu
tunaona pale kuna kutoka The Next Level, msanii wa Next Level atakuwepo siku hiyo ya uzinduzi wa hiyo siku ya hicho, au naweza sema hicho kipindi ambacho kitaruka katika media ya Baba Levo. Tumeona D Voice na ametuahidi kwamba kuna surprise nyingine nyingi kubwa tu ambazo hatujatarajia. Kwa uzani wako wewe, pengine unadhani mpaka hatua hii aliyofikia hapo ni lipi ambazo unaweza katu surprise nalo? Sababu tunaona watu ambao tulikuwa hatutegemei kama anaweza akaa katika show yake, na ndo hawa wamekuwa wa kwanza kuonekana kwamba watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa katika safari hiyo ambayo ni mwezi wa 6 kama sikosei.
yani kitu alichokifanya ni kizuri kwa sababu gani? Ile pia ni kama tuseme uzinduzi wa media, ushaona. Alafu media ukiweka utimu inakuwa sio, ndio maana unakuta hata Harmonize alimwalika Diamond, si wasanii kibao. Ila nimeona tu kwa upande sehemu tatu wa Kings Music sijaona hata mmoja, sijui ni kwa nini.
Wewe unadhani hapo ni kwa nini? Inaweza ndio kulikuwa na ugumu sana wa lebo kama lebo kutoruhusu vijana wao kwenda kushiriki huko.
Huenda labda ni swala la muda tu, unaweza kwa sababu siku bado zimebaki, leo tarehe 4 mpaka tarehe 8, hizo siku hizo anaweza akawaalika.
Kuna watu wanakuambia Baba Levo bwana anazingua, hana hela kuwalipa, ndio maana wengine hawajapata kuonekana, hawajaonekana kufika hapo.
Unajua sio kila sehemu ambayo labda msanii anaenda labda anakuwa amelipwa, wengine anaenda tu kushow love kama hivyo, ni masuala ya kimaendeleo. Kwa hiyo uwepo wao pia unakuwa ni muhimu. Kwa hiyo sio kila sehemu wanapoenda wanakuwa wamelipwa. Yeah, sehemu nyingine ndio hivyo, ndio maana wanakuwa watu wanaalikwa.
Sio tofauti na ile kiingilio mtu anaenda anaingia. Yeah.
Kwa upande wako unavyoona kuna kitu kipi ambacho kinatengenezwa hapa katikati, kwanza kwa mashabiki, lakini vile vile kwa wao wasanii ambao wanatoka katika lebo tofauti tofauti?
Hapo wanatengeneza ni umoja, kwa sababu wale mashabiki wa Nandy watakuwa wanasikiza ngoma za Zuchu, mashabiki wa Zuchu watakuwa wanasikiza ngoma za Nandy, watakuwa wanamsikiza Yammy, watakuwa wanamsikiza D Voice hivyo yani. Kwa hiyo hata hao wasanii wao wanajiongezea ukubwa, ila sio kuganda pale pale tu Nandy nani nani nani, hamna.
Nadhani kuna kitu chochote ambacho watakuwa wamekipoteza sasa baada ya wawili au watatu au wanne kuungana sasa kwa kitu kimoja.
Hakuna kinachopotea. Mbona Nigeria wameungana, ndio maana wamefika mbali zaidi, ila muunganiko utawafanya wafike mbali zaidi na zaidi, kwa sababu kuna msanii ambaye labda yupo Nigeria huko amepiga collab na D Voice, huyu ana connection naye. Kwa hiyo kupitia D Voice anaweza kumconnect. Kupitia Diamond anaweza kumconnect. Naye Diamond kuna wengine Harmonize kafanya nao, ana ukaribu nao. Kwa hiyo kupitia Harmonize itakuwa easy. Hivyo yani, kwa hiyo tunakuta muziki mwisho wa siku unafika mbali. Ndio maana Nigeria wanachokifanya. Wizkid alikuwa karibu na Chris Brown, kamvuta ile video wakawote karibu nini? Hivyo ni mpaka saizi wamekuwa wasanii wa dunia. Yeah. Jambo zuri.
Unadhani kwa nini muunganiko huo kwa Bongo bado wanaona kama kuna vitu fulani hivi wamejaribu tu kuforce, lakini sio kutoka ndani ya moyo, watu wanaangalia pesa.
Shida ndo hapo, afu Bongo watu yani mtu apendi yani mzidi, unajua zile. Mtu hataki tu kukubali. Lakini huko Nigeria ni watu ambao wanasapotiana sana kimuziki. Yeah.
Wanakwambia msanii Nandy alikuwa yuko peke yake, baadaye akamchukua huyo binti ambaye ndo Yammy, lakini mwisho wa siku tuliona pia alimchukua baada ya maneno mengi ya kwamba watu kutaka kumshindanisha na Zuchu, lakini mwisho wa siku naye tukaona amemchukua Yammy, na wengi wanasema kwamba huyu mtu aliyeitwa The African Princess anakuja kwa lengo la kutaka kushindana, yani ile yale mahamisho ya ushindano ya Yammy kati ya Yammy pamoja na Zuchu. Wewe unazungumzia swala kama hili?
Kama no alichofikiria hicho kitu hakiwezi kutokea kwa sababu Zuchu ni msanii mkubwa, sio Tanzania, Afrika. Yule bado mpaka Tanzania bado wenyewe haijamtambua kihivyo. Yaani ni msanii ambaye itabidi kwanza umpe heshima yake legend, au sio? Japokuwa naye Zuchu sio muda mrefu sana, lakini hawezi kufanana hata siku moja.
Nadhani kwa nini sasa kunakuwa na hofu hiyo kubwa kwamba Yammy aweza kampita Zuchu kwa sababu amemtangulia kwenye game hivi na vile,
Kwa sababu naona ana hit song kibao, na huyu Yammy sijaona hata kutoa hit song hata moja.
lakini ana hizo song zipo.
Kama
Zipo, yani nikisema nisitaje tutakesha.
lakini mtaani hazifahamiki. Hata ukienda ukimhoji mtu hapo, ukimwambia watu wawili watatu ambao atamfahamu ni mmoja, na wewe atamfahamu, ila nyimbo zake hawezi kutaja.
Nadhani kwa nini unadhani hii kitu ipo kwa wasanii ambao wanakuja wanakuwa wanajitafuta ni Bongo inakuwaga hivyo?
Mimi namfahamu lakini nyimbo zake ndio hapo sasa, sio hit song. Lakini unaona Zuchu anavyotoka tangia anatoka kwanza lebo ikubebe. Sasa lebo mtu anamsaini tu mtu, lakini mtu anakuwa anajipambania yeye kama yeye.
Kwa unavyoona yule binti anajipambania au anapambania.
Angekuwa anapambaniwa zaidi na zaidi angekuwa mbali. Na ukiangalia Nandy ni msanii wa kike ambaye ana mafanikio makubwa afu ana jina kubwa. Kwa hiyo